Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wajukuu zangu na wanangu, hamjambo? Karibuni katika kipindi chetu Allamani Jaddi, babu amenifunza. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nabiyullah Ibrahim katika kisa chake alimwambia babake asiabudu masanamu kwa upole, kwa heshima na adabu, kwa sababu ni baba yake. Hata kama alikuwa anaabudu masanamu, anamwasi Mwenyezi Mungu, lakini alimfanyia upole, alimwambia na kumkataza kwa njia ya upole. Hapa tunachokipata wanangu na wajukuu zangu ni kwamba tunapata ni jinsi gani Ibrahim alivyokuwa na adabu. Kwa hiyo yale aliyoyafanya yanatufunza sisi vile vile kwamba tuwe na adabu na wazazi wetu. Tukauliza maswali kwamba ni vipi mtu akimfanyia mzazi wake atakuwa amemkosea adabu, mkajibu. Sasa tunaendelea kutaja vitu ambavyo mtu akivifanya atakuwa amemkosea adabu mzazi wake. Kisa kinatufundisha tuwe na adabu. Swala hili la kuwakosea adabu hivi sasa ndio imekuwa ni fashion hivi sasa. Tukataja ukiwaliza wazazi wako, ukifanya jambo mzazi akisikia, hata kama uko Baghdadi, uko Marekani, uko wapi, lakini umefanya jambo mzazi likamliza, mwanangu ndio wafanya hivi nini, umemkosea mzazi wako na unapata dhambi. Ukimhuzunisha mzazi wako kwenye masomo yako umefanya vibaya, au anaambiwa mtoto wako hana adabu. Mtoto akiambiwa hana adabu kama vile mzazi wake naye hana adabu, kwa sababu wewe si walelewa na wazazi wako. Umemhuzunisha mzazi wako, unakuwa umemkosea mzazi wako. Vile vile ataafufu watadhajjuru min awamirihima, ukilifanya hili linalofuata pia utakuwa umewakosea wazazi wako. Kwani akikuita labda uko ndani unafanya jambo lako, anakuita fulani njoo, anataka kukutuma kule kule ndani ukafanya yani ukaguna uko jamani, mwenyewe ulikuwa unaangalia movie au mwenyewe ulikuwa umepumzika ukafanya vile. Allah anakuona hakuoni? Allah atakulipa kwamba umewakosea wazazi wako. Kukuita mzazi ukaguna au ukakirika, njoo uoshe vyombo, wewe utakuwa umewakosea wazazi wako. Tena mmekumbuka hili la vyombo hapa. Tukianza na nyinyi mabinti, nyinyi mnaosha vyombo majumbani kwenu au mwaoshewa na wazazi wenu? Mwaoshewa? Mnaosha kweli? Mnapiga deki kweli? Tupige simu nyumbani? Haya, tutapiga baadaye. Alabusu wa taqtibu ljabini amamahuma, kumkunjia uso mzazi. Yasikilize vizuri haya, kumkunjia uso mzazi. Mzazi anaongea, wewe umekunja uso, yani kwamba yale anayokuambia wewe huyapendi, umemkosea mzazi wako. Watu wanayafanya hawayafanyi? Na nyinyi pia mnafanya eh? Nyinyi hamyafanyi kweli? Nitajuaje mimi kama hamyafanyi eh? Mnanihakikishia? Maana mtoto wa Kiislamu haongei uongo. Uongo ni haramu. Tunawaelimisha kupitia kisa cha Ibrahim, tuwaheshimu wazazi. Wakituambia jambo tusikunje uso, hata kama jambo hulipendi, usikunje uso wala usikereke, sawa eh? Ila akikuamrisha maasi, kufanya maasi, pia usimkemee wala usimkunjie uso. Wewe mwambie tu kwamba mama au baba, ili alifai, Allah hataki. Maana likija la mzazi na la Allah, unatanguliza la Allah kwanza, sawa eh? Haya, yakamateni hayo: kuwaliza wazazi, kuwahuzunisha wazazi, Kukereka akikwambia jambo kama vile kuguna au na vile vile kukunja uso mbele ya wazazi wawili. Kuwakunjia uso ni nini? Ni kuwakosea wazazi wawili, na hii ni haramu. Jengine tunaendelea hapa, baadhi ya watu utamwona anakaa na wanafunzi wenzake au anakaa na rafiki zake mashosti nini, anacheka vizuri, uso na bashasha na tabasamu, anaongea maneno mazuri, anakuwa na tabia nzuri, lakini akiingia nyumbani kwao kwa mama yake na baba yake kashakunja uso. Akiingia kwao tu, yani kwamba wale aliokuwa nao kule nje, wengine ni walevi, wengine wavuta bangi, ni bora zaidi kuliko wazazi wake. Anawaheshimu wale, anawasikiliza, anaongea maneno mazuri, lakini akiingia nyumbani anafanyaje? Anakuwa kama vile simba. Baba hana raha, mama hana raha. Hii si adabu nzuri, sio heshima, sivyo dini ilivyotufundisha. Kwa hiyo ukiingia nyumbani kuwa na tabasamu na mama yako, mwambie maneno mazuri. Jambo jengine, yasikilizeni vizuri haya, nitawauliza. Jambo jengine ukilifanya umewakosea wazazi wako wawili ni lipi? An-nadharu ila alwalidaini shazira, kuwaangalia wazazi wawili kwa dharau. Kuna kukunja uso na kuwaangalia wazazi wawili kwa dharau. Kuna watu nyinyi mnajua, nyinyi pia kuna watu wamesomeshwa na wazazi wao, wamezaliwa na wazazi wao, wamelelewa, wamekuwa ni mabosi. Mzazi ameisha darasa la 7, mama kaisha darasa la 7 au hakusoma kabisa. Sasa wewe wamekusomesha, umekuwa profesa, umekuwa labda waziri, umekuwa mbunge, umekuwa una kazi ya maana. Ukija nyumbani unawadharau wazazi, unawaangalia kwa dharau kabisa kwamba hata wakiongea mna mpango gani, hata kusoma hamkusoma. Umeshajua kupiga kamera vizuri kabisa. Mtu wa kamera mzuri, ukifika kule unamdharau mzee, hata mzee mwenyewe hata kamera hajui huyu nini. Na hii mbaya sana, mbaya sana. Umeweza kuendesha gari, basi wewe dereva baba hajui, unamdharau. Wewe mzee unafanya mchezo na gari bwana, gari sio mchezo bwana. Hii ni makosa, unanielewa? Umefika darasa la 4 tu unajua kuongea Kiingereza, baba hajui kuongea Kiingereza na mama, basi imekuwa ukifika nyumbani unajua baba hajui Kiingereza wala mama, unawazungumzia Kiingereza, si utovu wa adabu huo? Mama hajui Kiingereza, unakwenda kweli, hey, sijui hii apartment nini sijui nini unafanya wewe mtoto. Bilal Maquiz, haifai. Naam, jengine ambalo ukilifanya mtu unakuwa umewakosea wazazi wako, al-amru alaihima, kuwaamrisha. Wako watu wanaamrisha wazazi wao. Mama amekuja pale nyumbani, unamwamrisha apike kwa sababu wewe tayari ni bosi. Wewe ni bosi, unaletwa nyumbani na gari au na gari yako, unakwenda kule nini, basi mama akija nyumbani unamwambia afagie. Mama basi fagia fagia hapo. Huna adabu kweli wewe. Hata uwe bosi kiasi gani. Mama mwache mama yeye mwenyewe nani aamue tu, mwanangu kaa, niache mimi nifanye haya mambo. Lakini unamtuma mama afagie au mama akufulie wewe nguo, wewe huwezi kufua. Haya yanafanywa majumbani. Nyinyi nyote mnajua mnaweza kufua nguo. Wewe kama mama yako unataka kufulia nguo, wewe umekaa tu unaangalia TV tu. It is not good. Haifai, sio nzuri. Sawa eh? Unamwamrisha mama aoshe vyombo. Haifai. Jambo jingine ambalo ni dhambi ambalo mtu akilifanya haifai nini? Intiqadu taami alladhi tuidduhu alwalida, kukitia hila, kukitoa kasoro chakula ambacho kimepikwa na mama. Kisa umekwenda kusomea mapishi huko sijui chuo gani, basi mama amepika chakula chake hapa, wakitoa kasoro. Hata kama amekosea ni bahati mbaya, usikitoe kasoro. Mama, chakula hiki mbona kina chumvi? Mama, mbona chakula hiki kibaya? Wewe unakuwa huna adabu, umemkosea mzazi wako. Wapo wanaofanya hivi, hawapo? Tena hapa kuna mambo mawili unayokosea. La kwanza, umekitia aibu chakula, na Mtume sallallahu alaihi wasallam maaba taaman qattu, hajakitia kasoro chakula kukitia aibu hata mara moja. Chakula akikipenda Mtume anakula, asipokipenda anafanyaje? Anaacha. Na wewe pia vile vile, hukipendi tulia, kiache, sio mtie kasoro mama, ni makosa. Alafu jengine, Ni kwamba unapomwambia mama chakula hiki bwana kina chumvi sana, chakula kibaya kikuiva, hii ni qillatul adab, ni utovu wa adabu kwa mama na kumchafua mama. Msifanye wanangu, mmekuja hapa tuwape elimu, sawa eh? Usiseme chakula kibaya, mama kapika chakula, sema mama chakula kibaya kwa sababu umevaa kijikofia cha kinani hicho bwana. Hapana, kuwa na adabu, tulia. Jengine yakamateni, nitawauliza nijue, je, tuko pamoja? Jengine ukilifanya umemkosea adabu nani? Mzazi. Ni kufanyaje? Tarku musaadatihima fi amali lmanzil, pale inapopataka kuacha kuwasaidia wazazi katika kufanya kazi za nyumbani. Kuwasaidia wazazi, ukaacha kuwasaidia wazazi katika kazi za nyumbani, ndio kwa kupiga deki, kuosha vyombo, kupika chakula, kufagia, kufua. Kuna watu hawasaidii wazazi wao, kazi yao yeye aitwe chakula akanunue baba, mama apike, wewe umekaa tu Mwajuma, we Swedi, unaitwa tukae tu pale ule tu, hata haya huna mtoto wewe. Hawa watoto wanaofanya hivi hawana haya. Baba akakununulia chakula hangaike huko, mama akupikie, wamekuzaa wao, wamekulea, alafu nyinyi mnaingia chooni kule, mnaenda kule, mnaweka najisi kule, kupiga deki ampigi, enda akapige mama aingie zile najisi zenu, wewe umekaa tu huko. Chakula kimeiva akutafute, njoo ule nini, apige makelele akutafute. Utovu wa adabu huu, acheni. Andaa chakula pale, kaa na mama jikoni kama huna muda, kaa na mama jikoni kama huna muda, sawa eh? Kwa hiyo adabu hizi lazima tuwe nazo, kama kisa kinavyotufundisha kwamba tuwe na adabu na wazazi wetu. Tupate mapumziko mafupi, tukimaliza tena tutaendelea na kisa chetu. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, wanangu, wajukuu zangu, katika sehemu ya kwanza iliyopita tumetaja vitu ambavyo mtu akifanyaje, akivifanya vitu hivyo anakuwa amewakosea wazazi wake wawili, kwa mujibu wa kisa chetu ambacho kimetufundisha kuwa na heshima na wazazi wetu. Tumetaja vitu kwa sababu ya kuwaelimisha, maana kipindi chetu kinataka kuwaelimisha nyinyi na wenzenu wanaotusikiliza huko majumbani. Tunataka kuwaelimisha kuhusiana na mambo mengi tu yaliyomo katika kisa chetu. Miongoni mwa hayo mambo ni heshima kwa wazazi. Ni mambo gani ambayo mnayakumbuka nyinyi ambayo tumeyazungumza kwamba mtu akiyafanya hayo atakuwa hakuwaheshimu wazazi wake, atakuwa amewakosea wazazi wake? Ni mambo gani hayo? Tunaanza na mama kule. Naam, utoe sauti.
Bismi, jina langu Rukaya Omari, nasoma Madrasat Najmul Maarif Islamia, Ukonga Mazizini.
Ni mambo gani ambayo katika mambo tuliyozungumza huko nyuma unaoyakumbuka kwamba hayo ukiyafanya wewe utakuwa umewakosea wazazi wako? Maana kisa kinatuelimisha tuwe na adabu na wazazi wetu, tusiwakosee. Hebu taja moja.
Kuwaliza wazazi wako wawili. Kuwaliza wazazi wako wawili.
Kuwaliza mzazi,
Anamkunjia uso mzazi.
kumkunjia uso mzazi. Ya salam, marhaba, asante mama. Ehe, naam. Mwingine, jambo gani ambalo ukilifanya umemkosea adabu mzazi? Shekhe wangu kule. Aha.
Ismi, jina langu Ramadhani Sufi Ismaili.
Najmul Maarif Islamia uliopo Ukonga Mazizini.
Ehe.
Kumtuma mzazi kusafisha choo,
Kusafisha choo, kumtuma mzazi kusafisha choo. Ehe.
kumtuma mzazi kupika, kumjeulia.
Ehe. Asante, umejitahidi. Lete, lete. Nani mwingine? Nani mama? Eh? Haya. Pia tumpe shekhe hapa. Taja jina lako.
Aitwa Afani
Alfani nani?
Amichiadi.
Aha, aha. Jambo gani ukimfanyia baba Hamisi Haji utakuwa umemkosea? Lipi? Lipi? Ukifanyaje?
Anaitwa baba.
Eh? Ukimwita baba utakuwa umemkosea? Hapana bwana. Eh? Ukimwita baba baba utakuwa umemkosea. Sasa umuiteje? Utaka umuiteje?
Akuwa atakaite baba.
Atakaitwe baba. Wewe ukamuita nani?
Baba.
Hayo, inshallah umepatia sana. Shukrani mwanangu. Naam, twende mama pale. Jambo gani ukilifanya utakuwa umemkosea mzazi wako? Usitaje ambalo lishatajwa. Naam.
Ismi, jina langu Samira Muhammad. Nasoma madrasa ya Najmul Maarif Islami iliyokuwepo Ukonga Mazizini. Jambo ambalo ukilifanya mzazi atakasirika,
Utakuwa umemkosea hata kama kukasirika.
umemkosea mzazi, ni kumfokea mzazi na kumwangalia kwa jicho baya.
Ni kumfokea mzazi na kumwangalia kwa jicho baya. Asante mwanangu. Naam. Lipi jingine tumalizie? Lipi jingine? Sheikh hapa. Aha.
Ismi, jina langu Ismail Bulhan. Ninasoma katika madrasa ya Najmul Maarif Islamia Ukonga Mazizini.
Naam.
Ukifanya jambo ukimkosea mzazi, kumnunia mzazi.
Asante baba. Kumnunia mzazi maana yake nini? Asante mwanangu. Kumkasirikia mzazi itakuwa umemkosea mzazi eh? Nadhani kwa hapa tulipofikia inshallah muda wetu umetupa mgongo au umetupa mkono, tutaishia hapa inshallah mpaka kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.